Ni kilio cha sekta binafsi katika bajeti ya serikali. Wakati serikali ikitarajia kuwasilisha bajeti ya mwaka 2026/2027 inayokadiriwa kufikia shilingi trilioni 61.93, sekta binafsi imeainisha.
Mm.
Imeainisha nini? Ukurasa wa pili una undani wa taarifa hii. Lakini Chadema kortini tena, kesi ya mgawanyo wa mali.
Mm.
Ukurasa wa tatu una undani wa taarifa hii. Jamani, korti ya ruhusu tume ya Jaji Lila kupingwa.
Mm.
Mahakama Kuu masjala ya Kigoma imeruhusu kupinga mahakamani uteuzi wa mwenyekiti wa makamishna wa tume ya rais. Ukurasa wa 5 una undani wa taarifa hii. Boniai anasema wanaorejea Chadema wasitarajie vyeo chapu.
Mm.
Kuna namna yani unategea yani unasubiri pale pale kwamba ukifika tu.
Arudi alafu fika tu.
Amesema wanaorejea Chadema wasitarajie vyeo chapuchapu. Ukurasa wa 13 gazeti Mwananchi una undani wa taarifa hii.
Mm.
Nimemaliza hivyo.
Haya, mi niko na Nipashe hapa.
Mwanga wa Jamii.
Mwanafunzi aliyetekwa apiga simu.
Jamani.
Ni mwenye umri wa miaka 6 aliyetekwa shuleni siku 10 zilizopita. Wahalifu wanadai milioni 20.
Jamani.
Jeshi la polisi latoa kauli kinachoendelea. Iko kwenye ukurasa wa 3.
Okay.
Samia, Rais Singapore wakubaliana hoja 6.
Ni mwendelezo wa taarifa.
Mwendelezo. Na kwenye habari picha hapa anaonekana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na mgeni Rais wa Singapore.
Okay.
Ole Sendeka acharuka kashfa kwa viongozi. Ni mbunge mstaafu mkoa ni Manyara, Simanjiro huko.
Okay.
Christopher Ole Sendeka amewatetea wenye viti wa vijiji 56 vya wilaya hiyo dhidi ya tuhuma za kuhusika uuzaji wa ardhi, akisisitiza kuwa si sahihi kuwalaumu viongozi wote kwa makosa yaliyoweza kufanywa na mtu mmoja au wawili.
Naam.
Ukurasa wa 7 kwa undani zaidi.
Okay.
Wananchi wahadharishwa magonjwa yasiyoambukiza. Ukurasa wa 15. Magonjwa
Yasiyoambukizwa.
yasiyoambukiza.
Ambukizwa.
Kaka na dada kortini kutakatisha milioni 300 za shirika. Ukurasa wa 4.
Jamani.
Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku.
La kila siku.
Habari kuu imeandikwa Tanzania na Singapore zafungua ukurasa mpya ni wa ushirikiano, mikataba mitano yasainiwa. Rais Samia aikaribisha kufungua ubalozi nchini, za kubaliana kuangalia njia za kukuza biashara, uwekezaji na uwezeshaji wa vijana. Katika yale ambayo wamekubaliana, kuna masuala ya kodi, kuna urahisishaji wa biashara, kuna maendeleo ya ujuzi, kuna ushirikiano wa tabia nchi na mashauriano ya kidiplomasia. Habari hiyo zaidi utaikuta ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Samia aahidi mazingira rafiki wa wawekezaji nchini.
Okay.
Hayo pia ameyazungumza jana. Habari hiyo utaikuta ukurasa wa 4 Gazeti la Majira. Rais wa Singapore afunguka, ataka sura mpya uhusiano na Tanzania. Nakumbuka pia jana walieleza kwamba wanakaribisha kufungua ubalozi Tanzania. Watu 256 wanufaika na huduma za kibingwa wapi huko mkoani Mara huko
Na.
wilaya ya Serengeti. Ukurasa wa pili utaenda kufahamu zaidi kile ambacho kimeandikwa. Lukumai aomba bilioni 6 uboreshaji barabara. Ukurasa wa pili utaenda kufahamu imekuwaje. LHRC TAS wataka albino kupata fursa sawa. Ukurasa wa pili utaenda kufahamu kile ambacho kimeandikwa. Jipo lisiloambukiza tatizo linalohitaji ufahamu.
Jamani.
Kurasa 11 utaenda kufahamu zaidi. Kimataifa, Taiwan yaonyesha nguvu dhidi ya China.
Kwenye ukurasa wa 19.
Kurasa 19. We si mbabe? Hata mi mbabe, hata ubabe hapa.
Jamani. Nami nimepita na Mwananchi, basi nipo na kata kiu ya michezo na burudani Mwanaspoti.
Mwana Sports.
Ameandika mengi. Habari kubwa ikiwa mashine inatua Yanga, mabosi wapo serious, rekodi zake za tisha. Rekodi za hiyo mashine.
Hiyo mashine.
Ukurasa wa pili una undani wa taarifa.
Sasa hii ni mashine
Kama mchezaji jamani. Ni mchezaji. Ni lugha aliyoitumia mwandishi.
Akafikia. Mashine gani tena?
Kwani Njiti ulienda wapi mwenzetu?
Mashine gani tena?
Rudi hapa. Ukurasa wa pili una undani wa taarifa hii. Safari ya dogo Mtanzania hadi La Masia miaka 5 iliyopita 2021 ndio ulikuwa mwanzo wa jina la Baka Sefu kuanza kusikika. Ukurasa wa 12 una undani wa taarifa hii. Huyu kijana amesajiliwa pale Barcelona. Mtanzania huyu wa kwanza kusajiliwa pale Barcelona. Kapombe afichua siri Simba. Siri gani imeandikwa kwenye ukurasa wa pili gazeti hili Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Ishu ya Altan kombe la dunia, ukurasa wa 18.
Taifa Tanzania anasema, naandika hapa, Mwakinyo kuzipiga Ivory Coast leo.
Ndondi.
Chapa ni kuchape.
Jamani, naona naona hizo ngumi zako hizo Njiti.
Hizi. Siasa za tawala kombe la dunia, wengi wailaumu FIFA kushindwa kutetea wanachama wake.
Okay.
Ikiwemo huyu mwamuzi huyu kutoka Somalia. Na kwenye habari picha inaonekana picha yake hapo, lakini vile vile picha ya rais Donald Trump, rais wa Marekani, pamoja na huyu kiongozi wa FIFA. Kwenye burudani, msanii wa wimbo kama noma na iwe noma yuko katika hali mbaya ya kiafya, anaomba msaada.
Jamani, kama noma na iwe noma, nikubali.
Mnamfahamu Kakaman? Ehe, huyo huyo.
Da, tayari sana.
Lakini vile vile kuna ratiba ya kombe la dunia 2026 iko hapa imetulia kwa utuvu.
Jamani,
Ni wewe tu kupata nakala gazeti lako la Taifa Tanzania. Naweka kando.
Nipashe ukurasa wa nyuma.
mwanga wa jamii.
Baka awa Mtanzania wa kwanza kusajiliwa Barcelona, achaguliwa kwenye akademi maarufu ya La Masia iliyomtoa Messi. Kufahamu zaidi utaenda kufahamu ukurasa wa 21 gazeti la Nipashe. Lakini ukimsikia baba yake pesa alizotumia kumfikisha hapo utakuna kichwa kidogo.
Visa pekee haisaidii kuingia Marekani kombe la dunia 2026.
Jamani.
Inatakiwa uwe na nini? Utaenda kufahamu zaidi kwenye gazeti la Nipashe, lakini gharama pia ni kubwa. Tegemea kwamba mi nitaenda kombe la dunia kutazama, jipange sana. Hizo ndo kitu kilichoandikwa kwenye kurasa za nyuma gazeti la Nipashe.